Ndugu mgeni rasmi, mpaka hivi sasa sababu kubwa ya magonjwa haya ni mtindo wa maisha, lifestyle, yaani unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara na kuwa na uzito mkubwa sana. Tunaamini jamii ikielimishwa ikakubali kubadili mitindo ya maisha, tunaweza kuwa salama kwa magonjwa yasiyoambukiza.
Hiyo magonjwa kwa sasa hivi yanaisumbua sio Tanzania tu, ni dunia mzima. Kwa taarifa za Tanzania, magonjwa haya yasiyoambukiza yanachangia kwa asilimia 34 ya vifo vyote. Maanake kama watu 100 wamekufa, watu 34 wamekufa kutokana na magonjwa haya ambayo yasiyoambukiza. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ambalo nchi yetu inaikumba. Na kama tulivyoona kwenye risala, magonjwa haya yasiyoambukiza asilimia 25 kwa nchi yetu yanasababishwa na magonjwa haya ya matatizo ya moyo, ikiwemo shinikizo la juu la damu au BP, lakini vile vile ikifuatiliwa na asilimia 9 ambayo inasababishwa na ugonjwa wa kisukari, lakini matatizo ya mfumo wa hewa asilimia 7, na sasa hivi kuna matatizo ya magonjwa ya akili ambayo nayo yanakuja kwa juu asilimia 11. Kwa wilaya yetu ya Hanang', ukilinganisha taarifa za mwaka 2022 na leo 2024, tulikuwa tunapata wagonjwa 4,000 kwa mwaka wenye matatizo ya magonjwa yasiyoambukiza, na sasa hivi kwa mwaka 2024 tunapata wagonjwa 5,000 kwa mwaka ambao wana magonjwa yasiyoambukiza. Hili ongezeko ni kubwa sana, ni wastani wa ongezeko la asilimia 25. Sasa ukikompea sasa kwamba unapata wagonjwa 5,000 na asilimia 34 wanafariki. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watu wengi wanaofariki kwenye halmashauri yetu ya Hanang' wanafariki kwa sababu ya magonjwa haya yasiyoambukiza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuadhimisha siku hii, mimi niendelee kutoa rai kwa wananchi kuweza kuendelea kufanya mazoezi na kutii maelekezo ya viongozi wetu wa juu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu na viongozi wengine, kila mwisho wa wiki kuweza kufanya mazoezi, hasa kwa watumishi wa umma na watumishi wote au wafanyakazi kwa ujumla. Lengo ni kupunguza magonjwa hayo yasiyoambukiza ambayo tumepewa taarifa hapa kwamba asilimia 34 ya vifo inasababishwa na magonjwa hayo yasiyoambukiza. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa wananchi kuweza kufanya mazoezi, kuweka mwili sawa, akili itakaa sawa, lakini pia kufanya kazi kwa bidii.
Ili nchi iendelee, lazima tuwe na jamii yenye afya. Mtu mwenye afya ndio yule anayeweza akapanga mambo, akasimamia mipango yake na familia zikaendelea na taifa letu kwa ujumla likaendelea. Kwa hiyo ninaomba tusichukulie siku hii kirahisi, ndugu wananchi, tuweze kusikiliza kwa makini, na hasa vijana mlioko hapa, sikilizeni ni kwa namna gani kitaalamu tunaweza tukaishi maisha marefu lakini tukiwa na afya bora.
Ni umuhimu kufanya mazoezi angalau saa 1 kila siku ili mwili ufanye kazi ipasavyo, utokwe na jasho. Hii ni hatua ambayo husaidia kuboresha afya kwa ujumla na kupunguza hatari za maradhi yanayohusiana na mtindo wa maisha. Jambo lingine ni ulaji usiozingatia mlo bora na mpangilio. Kwa mfano, mtu anakula zaidi ya mara tatu kwa siku bila kuzingatia muda wa kula au kula bila kuhisi njaa. Anakiuka kanuni za lishe bora, jambo ambalo linaweza kuathiri afya kwa njia mbalimbali. Hii inasisitiza umuhimu wa nidhamu ya chakula kwa kuzingatia mahitaji halisi ya mwili. Katika milo hiyo ni muhimu kuzingatia kanuni za mlo kamili, yaani mlo wenye makundi yote ya chakula: protein, wanga, mafuta, vitamini na madini. Pia Tusisahau umuhimu wa kunywa maji kwa wingi, kwani kila kundi la chakula lina nafasi yake muhimu katika mwili. Hata hivyo, tunapaswa kula kwa kiasi na kwa uwiano mzuri ili kuepuka ulaji wa kupindukia.